Changamoto imetolewa kwa serikali kuwekeza katika ukuzaji wa talanta za vijana katika kaunti ya Kwale ili kukabiliana na changamoto za vijana kuingia kwenye uraibu wa miadarati.
Wito huu umetolewa wakati wa hafla kukamilika kwa mechi zinazofadhiliwa na mfuko wa serikali kuu nchini chini ya mwakilishi wa kina mama. Mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga anatuandalia taarifa hiyo.
Mwakilishi wa kinamama kaunti ya Kwale Zulea Hassani akitoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Kwale kuwekeza zaidi katika masuala ya kukuza talanta miongoni mwa vijana ili kukabiliana na changamoto zinazowakumba vijana katika ukanda wa kusini mwa pwani.
Kwa hivyo pia ni muhimu, wajua serikali lazima itie nguvu katika vijana vile wanavyotia nguvu katika elimu, mashule pia watie nguvu katika vipaji kama hivi, ndio. Naam.
Himizo la kuanzishwa kwa taasisi za kukuza vipaji miongoni mwa vijana Kwale likijitokeza kutokana na kile kinachodaiwa kwamba wengi wa vijana Kwale wameathirika na matumizi ya mihadarati.
Tuweze tupate academy ambayo itaweza kujua hivi vipawa wakiwa watoto wako wadogo.
Pia wa consider wasichana next time, pia wasichana pia leg ball waweze kutambulika. Mimi mwenyewe nawakilisha kama goalkeeper.
Lakini tunataka kuona kama tuweza kupata watu kutoka nje ama kutoka hizi timu za nje ambao wanaweza kuja wakaona vijana wetu wakicheza, huenda vijana wawili watatu wataweza kwenda mbele na kwenda katika timu za national ama za kimataifa.
Haya yamejiri katika mechi ya fainali ya kombe linalofadhiliwa na mfuko wa serikali kuu NGAAF chini ya afisi ya mwakilishi wa kinamama Kwale, ambapo timu ya Vanga iliwapiku Lions FC katika mikwaju ya penalti baada ya kutoka sare ya 1-1 katika kipindi cha kawaida.
Lengo la tournament hii ni kuinua vipaji, kuinua vipawa, na kama alivyosema chairman, tumetambua ya kwamba Kwale County kuna talent ambazo tukiendelea namna hii tutakuwa na timu kubwa kama vile Gor Mahia, kama vile FC Leopards, namna hiyo.
Ni hayo tu kwa sasa. Mimi ni Nicky Gitonga.